Wewe, hebu acha hicho unachokifanya hapo.
Mwalimu, Mwalimu, mimi nadomesha.
Unafanya nini? Yaani umeshindwa kudomesha kwenye masomo, unadomesha hivyo tu, si ndio? Eh?
Kumlazi, kumlazi.
Umefanya maswali yangu?
Mwalimu, mimi swali lako nimefanya, lakini mimi nina swali langu.
Haya, niulize. Hapo hapo unaenda wapi?
Anasimama sasa. Mbona wewe unasimama ukitaka kutuuliza? Ikiwa mama ameamka asubuhi ana hasira, amekanseli kupika chai, amekanseli kupika chakula cha mchana, yuko busy na kufua nguo za mume wake tu. Tafuta wastani wa vitu vilivyomkera mama mpaka mama kuwa na hasira, ikiwa mume wake amemnyima, ikiwa mama wamemweka wa mwisho kupokea mchango. Hapo sijasema kama amekopesha vitenge na hela zake hawajampa. Kipata jibu, rudi nyuma, rudi nyuma. Tafuta wastani wa muda atakaoamka mtoto, ikiwa mtoto mwenyewe.
Wewe, nani nitakubabatua. Utaniharibia dawati.
Hili ni swali.
Shenzi.
Ikiwa mtoto mwenyewe ameamka hana mudi ya kuosha vyombo wala kuchota maji, anataka kuangalia jua kali tu. Sasa chukua mudi ya mtoto, chukua hasira ya mama, jumlisha, alafu gawanya kwa mbili.
Dawati na mikono, dawati na mikono, jiangalie.
Nipe jibu.
Sasa ngoja nikufanyie. Umesema mudi kujumlisha hasira ya mama, hasira ya mama, si ndio? Ni sawa sawa na mudi hasira. Ukigawanya kwa mbili ni hasira hasara. Kiko wapi?
Mwalimu nisikilize.
Unaniuliza swala kitoki wewe. Nini? Nipe jibu.
Kumbe wewe umesoma kweli.
Unaniuliza maswali ya kijinga kijinga.
Mudi hasira, hasira hasara.
Umezunguka kote huko wakati kutoa formula mapema unashindwa. Sasa utaniambia kwa nini ulikuwa unagonga dawati hivyo? Na baba yako hajachangia chochote. Twende huko, twende.